Jina naitwa Makarina. Leo rafiki yangu amenitembelea nikamwambia juu nilikuwa nakimbia kwa mkutano fulani tuongeongee. Leo nimewavalia. Unajua mimi ni rafiki ya Waislamu sana. Na napenda Waislamu kwa sababu wanashikilia hii Kenya kwa biashara, kwa nini si Wakristo kama si Wakatoliki. Tunapenda watu wanaamini Mungu sana. Sasa leo hii nimekuja kuuliza Wakenya swali moja tu. Mliona vile Kenya imeendelea na mliona ile wakati ya serikali ya Uhuru Ruto, mliona vile ilikuwa wakati ya Uhuru Ruto. Tulikuwa na Matiang'i, tulikuwa na Kibicho na tulikuwa na Kinoti. Hata Mutembei hakuwa na nguvu sana juu ya hakuwa active kama vile Kanja ako active. Saa hii Kanja namwambia kongole juu unafanya kazi usiku na mchana. Lakini kuna kitu nataka kuomba Deputy President, mtoto wetu Kindiki, sisi mlima tunakusikilia, lakini na wewe kuna mambo hiyo ofisi ndugu yako yule ametoka alifanyia watu wa Mount Kenya na Wakenya madharau kubwa sana. Naomba wewe kama Deputy President Kindiki ukae chini na president umwelezee kuna watoto wa Kenya waliumizwa na Deputy President yule ametoka. Nataka kuambia hivi, tukiangalia Matiang'i hata kama hakuwa na support ama nini kwa siasa, saa hii Kenya imeshikana. Kama mko na Raila, Matiang'i alikuwa na support Raila, na saa hii Raila wako na president South Sudan. Kibicho alikuwa na support Raila, saa hii Raila ako kwa serikali, saa hii Makarina ako kwa serikali. Nataka kuomba rais hivi, na nataka kumuomba Deputy President yuwe na kujua roho yako. Nataka kumuomba Kanja, Inspector General wa Police. Nyinyi mmekuja Kenya na mmekuja watoto wetu wa kutoka hapa mlima, mshikanize mlima juu tulikuwa na shida kubwa sana ya yule ndugu yetu alikuwa hapo. Nataka mumwambie rais ile mambo yote Matiang'i walifanya kushika wakora. Wakati walikuwa wameshika Gachagua, mlisema anawekelewa, lakini within 2 years mumeona makosa yake imepatikana. Mkasema Mithika amewekelewa, within 2 years amepewa mpaka fertilizer, analeta mchanga. Ruto alijua Mithika ni mbaya wakati alikuwa anataka kubeba Central Bank aende naye Meru. Kwa hivyo kitu naomba rais, kwa sababu sisi zote tuko Kenya na tunataka kuwa pamoja, naomba Matiang'i aitwe wakalishwe chini na hii serikali yetu. Namuomba DCI Kinoti, former DCI, ameishi akitusiwa na huyo Gachagua. Ile makosa yote wale wote Kinoti alikuwa ameweka ndani wakiharibu serikali ya Uhuru. President Ruto amekuja kugundua au atapindua serikali yake. Kwa hivyo naomba hivi Kindiki tafadhali, naomba Kanja tafadhali na rais, endeni mchukue Kinoti, alifanya kazi mzuri kushika waizi, na waizi wamekuja wakaonekana na Wakenya. Huyo mtoto asikae chini tena, ako kwa Katholiki. Kinoti amelelewa na kanisa ya Catholic na ni Mkatoliki na anaombanga. Na aliniambia Makarina, nimetoka kwa serikali na sina makosa, naenda kuomba Mungu. Saa hii unaona Gachagua amekalia mawe. Saa hii unaona Mithika amekalia mawe. Yule mwingine alikuwa anapigana na Kinoti ni Wanjigi, ndio huyo. Yaani watu wote wale Kinoti alikuwa amesema wako na kesi ya kuanza kotini. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, mtoto wetu tunayependa, tunaomba Kinoti arudi kwa system. Hakuna makosa yoyote alikuwa amefanya. Tunaomba Kibicho atoke akuje apambane na Mount Kenya na Wakenya. Tunataka serikali ya Ruto iwe na nguvu vile Raila ameiwekelea nguvu. Sasa ukiona Raila ako ndani, ukiona Makarina ako ndani, kila mtu ameingia kwa serikali ndani. Hata wale watoto walitoka kwa sababu ya kuwa wanasupport Raila. Na naomba Raila na wewe usinyamaze, tetea wale waliumia juu yako. Wewe huko unaachana na Matiang'i, wewe ulikuwa unaongea na Kinoti asubuhi na jioni. Vile vile ndivyo anafaa kuje afanyie hii serikali kazi, ndio serikali irudi in good channel. Na niambie rais na deputy president, mtoto wetu Kindiki, Rudisheni wale watu wote mnajua watasikilia Kenya tufanye kazi. Kwa sababu ya nini? Mimi naongeanga kitu inakuja kukula. Mjiaze wale watu walikuwa na power na walifanya kazi mzuri, wakae wakilia juu ya hii serikali. Wakiendelea kulia juu hawana makosa, kuna kiboko ya Mungu. Mheshimiwa Rais nakuheshimu. Baba Raila Amolo nakuheshimu. Kindiki baba yetu, baba Kindiki baba yetu, usituache baba. Na naomba Kindiki, mtu yule utasaidia saidi. Kuna watu walikuwa wanasema Kindiki ameingia ni wa Mount Kenya, hapendi wa Kikuyu. Nataka kwanza mimi Makarina ndugu yako nisisaidike kuliko Mkikuyu na mtu wa kutoka Kisumu. Saidia mtu wa Kikuyu na mtu wa kutoka Kisumu. Sisi baadaye. Hii shamba ni yako hii, hata haina haja uisaidie. Kindiki ni wewe naambia, Kanja, saidia watu wote Kenya. Umeona Kanja alikuwa anaambiwa na komandanti mwingine hapa nyenye nyenye. Sasa Kanja anaenda ita Israel, anaitwa Israel. Juu finga zake, finga za Kanja ni clean. Hajawahi uza mandawa. Ng'ambo iwezi taka commandant yoyote amewahi uza mandawa. Kwa hivyo naomba watoto wetu wale walikuwa wamefanyia kazi wazalendo wa Wakenya, wale watu wanaamini Mungu. President wao ni mtu anamza Mungu. Usiteze mtu na hakuwa na makosa. Kinoti aliteswa, Matiang'i aliteswa kwa sababu ya watu wakora. Walidanganya president, sisi hatujaiba. Wamekaa na yeye karibu waende mpaka na suti yake. Mwizi hata umfanyie nini rais ni mwizi. Lakini wale askari wameumia juu ya sababu ya hii wakora, wacha warudishwe kwa channel. Wengine ni waongo na Mungu awabariki na ngojea kuona sababu yenu. Na wale nao wanafikiria kesi ya Kawira, kesi ya Kawira itapelekwa kama vile ya Gachagua. Kawira hakuna serikali ya mtu mama alikuwa anapindua. Yule mama alimpichiwa, hakuna shilingi hata moja ya kaunti ya Meru mama alipatikana ameweka kwa kaunti yake. Yule mama ameimpichiwa juu ya mama MCA, moto imepatikana kwa boma yake. Yule mama ameimpichiwa kwa sababu wanasiasa wakulima wengine wa miraa wameua mwenzao wakaweka kwa mboma, hata si kwa mboma, wakapeleka kwa kaunti. Huyu mama ni innocent. Na hata kama Wameru saa hii na Wakenya hawataki kuniamini, katika Kenya hakuna siasa inaendelea, ni miaka 3, lakini ukienda Meru siasa imeanza ya Mithika Linturi na ya Munya ya kuomba kura za gavana. Nataka mjiulize, 3 years mtu ameanza kuomba kura, unafikiri ameiba pesa ngapi ya Ministry of Agriculture? Hapa Meru tuko na wakora wawili, na Mithika na Munya wamekaa kwa serikali for 30 years. Mithika amekaa kwa serikali akichaguliwa na Meru, wa Meru 30 years. Munya amekaa 30 years. Hawajawahi jenga hata choo ya kusaidia watu wao. Kwa hivyo naomba wa Meru msikilie mama, na namuomba Kindiki na president. Majaji wetu najua hawawezi danganywa na uongo ya watu vile nawajua. Huyu mama hana makosa yote na Mungu anaona. Mimi ni mtu naombanga Mungu. Huyu mama tulikuwa tunamuwekelea ndiye akakosane na rais. Asanteni, Mungu awabariki. Mdomo yangu acha nikomeze baba. Sasa mimi ni salamu alaikum Muislamu mimi bana.
Mheshimiwa, kabla tumalize, umezungumzia masuala ya gavana wa Meru ambaye ni Kawira Mwangaza ambaye alikuwa na kesi, alishatimuliwa kwenye mamlaka, lakini
Yeah. Ako koti, ako kwa koti zetu.
koti ikasimamisha kule kutimuliwa. Na watu wanasema kwamba kama wale wabunge wote waliona kwamba wako na makosa, kwa nini koti bado inashikilia ule mswada wa kumtimua?
Yeah. Koti inasikilia kwa sababu huyu mama mashtaka yale alipelekwa naye pale ni mashtaka ya kudhulumu, ya dhuluma, kuonyeshana huyu ni mama wanamdhulumu. Ukikompea makosa ya Kawira na ile ilikuwa ya Gachagua, juu wengi wanaikompea hivyo. Gachagua alikuwa anapindua Kenya, angepindua mpaka hao majeshi. Kawira yeye hakuna mahali yeye ndiye anapinduliwa. Na ndio unaona watu wengi hata majaji wanashindwa kutoa yule mama kwa ofisi juu ile mashtaka alistakiwa naye ni ya mtu amepata katoto akiwa anaenda hospitali akapata hiyo hospitali haina dawa. Hiyo si makosa ya gavana, kwa sababu kuna watu wengi wameajiriwa kwa hiyo kaunti na wanakula mshahara ya kufanya hizo kazi.
Kwa hivyo sisi tunatetea mama kwa sababu mimi niko kwa timu ile ilikuwa inasema mama aende nyumbani. Lakini wakati kwa faili yake na ile mambo tuliambiwa huyu mama naye akulangi pesa ya watu. Sasa nikashindwa, huyu mama hajaiba, tunatafuta nani? Tunamtoa kwa sababu ni mama, tuweke mwanaume ndiye atupie kitu. Mimi nikasema hiyo kitu sitaki, wacha mama afanyie watu kazi. Na ukiangalia mashtaka ya mama yote ni propaganda za siasa. So ndio naomba koti zetu waendelee kusimama na haki, na niambie koti zetu sisi tuna imani na nyinyi. Lakini kesi ya Kawira huwezi compare na ya Gachagua. Gachagua kila mtu alikuwa anaogopa.
Lakini mheshimiwa, tukiwa pale tu kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wengi walionekana kwamba kusimama na yeye wakisema kwamba hii ni politics ama ni siasa tu inamfanya atolewe kwenye kiti, manake ni msemaji ukweli. Je, labda ni ukweli ama mambo inakwendaje?
Ndio Gachagua awe deputy president alikuwa na kesi kotini. Mbona hakuna kesi ya Ruto iko kotini? Mbona hakuna kesi ya Mudavadi iko kotini? Mbona Ruto Uhuru hakushika akina Ichung'wah? Kwa sababu akina Ichung'wah walikuwa wanatusi Uhuru usiku na mchana. Mbona hakushika akina Nyoro? Mbona hakushika wale wote walikuwa na mtusi? Akina Sabinachege angewashika kwa sababu hawakuwa wezi. Uhuru alikuwa anashika mwizi anaweka ndani. Na alishika Gachagua kwa sababu alikuwa mwizi. Naye Ruto akadanganywa na Gachagua akamwambia nawekelewa. Wakati Ruto alimchukua ndiye alijua kuweka mwizi kwa nyumba atakuibia mpaka nguo yako. Wakakuja akashika Mithika hapa akiwa na makosa anateleza. Ya anatelezanga kwa vitanda hata kwa wakati wa jua. Anateleza kila wakati Mithika. Kupelekwa State House. Ai, ameteleza Ruto akastuka. Yaani hakuna mtu hata mmoja anafaa atetee Gachagua. Kwa sababu Gachagua alienda na kifua. Mtu hawezi omba kiti ya rais na wewe uende ukampigania na kifua. Sasa ndio tunaomba hivi. Kwa sababu Mungu amesaidia tumepata deputy mwenye mtoto ambaye ananyenyekea. Hana shughuli na mtu. Si tusaidiwe kutoka hapo watu wasaidike.
Naam, mheshimiwa, tumemwona Kindiki CS ambaye alikuwa CS wa Interior. Kindiki sasa hivi ni makamu wa rais, ameweza kuapishwa. Je, tutarajie maendeleo kuliko vile Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa ama mambo inakwendaje?
Tunatarajia maendeleo kwa sababu Kindiki anafaa asikilie biashara. Sasa za watoto wetu hao wa Kikuyu walikuwa wame lose hope. Anafaa asikilie biashara za watu kutoka Eldoret wa Kenya wote. Mimi nawaomba wawe na hope na huyo mtoto. Mimi namuitanga kijana yetu. Ni deputy president sio yake, lakini saa hii unajua mimi saa hii mtu akicheza naweza muweka vidole kwa macho wewe. Sisi saa hii ndio nanusia State House hapo. Nakaa hapo State House. Sasa inakunywa chai State House. Wewe mmeishi mkinitisha hapa wala haja.
Kuna madai kuwa hii wiki Jumamosi pale kutakuwa na mkutano wa watu kutoka Mount Kenya na hakuna anayejua ni kipi hasa kitakuwa kinaongelewa kule. Labda utaweza kufika na kuhakikisha kwamba labda kile ambacho kitakuwa kinaongelewa pale upo pale na pia kujulisha wananchi.
Nitakuwa pale kuwakaribisha hapo kwa mlango. Ukikuja utanipata hapo. Mimi nitakaa na yule anaitwa Muirore. Tutakuwa hapo. Watu wa Mount Kenya saa hii wanafurahi. Tunataka waturudi sisi zote pamoja kwa Ruto na tutue na ujumbe moja. Kwa sababu Gachagua ni mtoto wetu, anyamazize mdomo ndio anajua makosa ni yake. Kutoka hapo aendelee na kazi zake, lakini akiendelea na mdomo huwezi kula na kijiko ile wewe unavunja. Gachagua ndiye atanyamazisha mdomo juu amejua. Na nataka kuambia watu wa mlima wajue Gachagua ni yeye mwenyewe alijitoa kwa ofisi. Kwa hivyo wakae wakijua hivyo na waking'ang'ana kusema yeye Gachagua wetu, biashara zenu ndio zitaharibika, si za Gachagua. Gachagua yeye anajua aliiba nini. Kwa hivyo mtoto wenu ameingia Mount Kenya ni moja, tufanyeni kazi.
Kuna wale ambao wanadai kwamba Kindiki ni flower girl, wanamuita flower girl, na Mheshimiwa William Ruto alimchukua kwa sababu ni mtu ambaye akiambiwa left ni left, lakini Gachagua alikuwa amesimama kidete, kama ni kubaya anaambia rais huku ni kubaya. Je, wahisi kwamba ni ukweli Kindiki hana usemi?
Mtu ana akili ndiye anaweza sema Kindiki ni flower ngao. Gachagua angeambiwa na rais wachana na hii, angekataa. Yule ni mtu wa kusaidia, ni msaidizi wako.
Sasa Gachagua ndio alikuwa anapinga asaidie watu wao na nini? Unapinga serikali ile uko ndani. Deputy president yoyote yule anakataa kusikiza mkubwa wake, hata deputy wa governor yule anakataa kusikiza governor, anaendanga nyumbani saa hiyo hiyo. Ndio maono yake ilikuwa afuate huyu nyuma. Sasa wewe umefuata nyuma, umeanza kumvuruta shati. Hakuna flower girl pale. Kindiki na mpea ideas na advice. President akikutuma fanya vile president anasema. Ruto amekuwa hapo kwa Uhuru. Mumekuwa hapo mkilia. Mbona Ruto hajawahi ongea ubaya wa Uhuru? Gachagua ni nani? Ruto amemfunza kuvaa nguo. Alikuja hapa makoti iko hivi, kwani hao wanamlilia, mbona hawakuwa wanamwambia hizo nguo hazivai mzuri? Amalizane na makesi ndiye arudi Kenya. Mimi nilihisi kusikwambia watu Gachagua juu amekuwa deputy president tumsupport. Naye mdomo ndio hiyo, hawezi nyamaza. Sasa sisi tutasikilia Kindiki na Kindiki naye asikilia watu wote Kenya. Asanteni, Mungu awabariki.